Wasanii wa hip hop wa hapa kwetu Bongo kuingia kwenye vipengele vya tuzo kubwa kama AFRIMA imekuwa ni kitu fulani hivi kigumu ambacho huwezi kukiona kirahisi rahisi. Young Lunya aliingia hapo katikati, lakini watu kama kina Mwana FA, kina Fid Q, wewe mwenyewe hatukuoni kwenye matuzo makubwa makubwa kama hayo. Shida inakuwa ni nini?
Swala la tuzo yani ni namna tu ambavyo unatakiwa kusubmit kazi zako kwenye waandaaji ambao wanafanya hiyo kazi. Nadhani hicho kitu wasanii wengi wa hip hop hatujakuwa na huo utamaduni wa kusubmit kazi zetu kwa watu ambao wanaandaa hizo tuzo mbalimbali. Sidhani kama ni swala la ubora ama ukubwa, ni kwa sababu hata wasanii ambao wanakuwa kwenye hizo tuzo kama AFRIMA ni wasanii wengine tu ni wa kawaida. Kwa hiyo ni namna tu ya ufuatiliaji wa wasanii wenyewe wa hip hop, labda tumekuwa tuna uzito fulani wa kusubmit kazi zetu katika hizo platform za watu ambao wanaandaa hizo tuzo mbalimbali. Kwa hiyo kwa nyinyi wasanii wa hip hop ambao mnapenda kushiriki tuzo mbalimbali hizi AFRIMA na nyinginezo, submit kazi zako kule, labda kuna siku watakufikiria utawekwa kwenye category. To be honest, sijawahi kusubmit yani katika tuzo za AFRIMA kabisa.
Spotlight.